Mungu, Mungu, na rehema, wewe unatosha, ninakuabudu. Kama si wewe Mungu, ningekuwa nimeanguka.
Wewe naona sasa nakupenda nakuabudu wewe na magoti napiga usikie kilio changu na magoti nimepiga uone ujana wangu na magoti nimepiga unifunike na utukufu wako na magoti nimepiga unifunike na uwepo wako nikiwa sina pesa wanione ninazo tena za kuzidi nikiwa sina nguvu wanione ninazo tena za kuzidi nikiwa sina nguvu wanione ninazo tena za kuzidi.
Getting healed.
Tumepata mgonjwa mmoja kutoka Dar es Salaam,
We received one sick person from Dar es Salaam.
alikuwa amepata stroke, alikuwa amelazwa kwa Dr.
He had a stroke.
Kariuki, akapigiwa simu na kaka yake, ana amekuja, na alipokuja tu alifunguliwa baada ya dakika chache toka saa aliyoingia mahali
He was admitted, Dr. Kariuki said. They phoned him by the brother. He's here. When he came here, he was delivered just a few minutes after being prayed for.
Kwa hiyo tunamuona Mungu, kwa maana Mungu wetu hajabadilika, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Now we have seen the Lord, because our God has never changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Na nina uhakika kwamba siku ya leo tutamuona tena kwa sura nyingine.
And I believe today we are going to see him in a different face.
Unajua, ingawa tunasema ni yeye yule jana, leo na hata milele, lakini kila saa na sura ya tofauti, na ndio maana huwezi kumwelezea Mungu jinsi alivyo, kwa maana haelezeki, kwa maana yeye ni Alfa na Omega.
You know, we be saying yesterday, today, and forever, but every time he has a different face. And that's why you can't describe the Lord the way he is, because it's undescribable. Because it's Alpha and Omega.
Juu ya matatizo yako, yeye ni Alfa na Omega.
Of all the problems, he's still Alpha and Omega.
Juu ya ugonjwa uliokuwa nao, yeye ni Alfa na ni Omega.
The sickness that you have, he's Alpha and Omega.
Na leo itakuwa ni Omega.
And today it's going to be Omega.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mara ya mwisho nimesimama mahali hapa nilihubiri
The last time when I stood here, I preached
kwa habari ya kumzalia Bwana matunda, ili yale matunda yaweze kusema mbele za Bwana wakati wa uhitaji.
about bearing fruits for the Lord, so that they can speak unto God when they need something.
Leo ninataka nizungumze
Today, I want to speak
habari ya kwamba mjue sana Bwana ili uwe na amani.
that you should know the Lord so that you get peace and joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana bila kumjua Mungu kuna mambo mengi yanayopita, na hasa wakati unapopita katika wakati mgumu, ni rahisi kutoka katika njia.
Because without knowing the Lord, there are very many things that are coming, especially when you're passing through troubles. It's very easy to get out of the path.
Kwa maana Biblia inatuambia kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba sana, lakini njia iendayo upotevuni ni pana mno, na watu wengi wanaiendea njia hiyo.
Because the Bible says the way to life is very narrow, but the one that goes to destruction is very wide, and the very people going onto that path.
Kwa hiyo kama usipomjua Mungu ni rahisi kukosa amani, na unapofika mahali ambapo hauna amani, ni rahisi wewe kufuata sauti zozote zinazokuja mbele yako.
Now, if you don't know the Lord, it's very easy to lose peace. And you reach a moment you don't have the peace. It's very easy to follow the different voices that you get.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende katika neno Zaburi ya 91 mstari wa 14 na Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 12.
Let's enter into the Psalms 91, verse 14. And James 1, 14.
Zaburi ya 91
Psalms 91.
na mstari wa 14 na Yakobo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 12.
Psalms 91 from verse 14.
Unajua wanakristo wanafurahisha sana. Wao wanapendana, utafikiri walizaliwaga mapacha. Wakimwona tu mwenzao amesimama hapa na shida kidogo, tayari wameshanyanyuka mpaka wanataka kumfungulia Biblia. Haleluya.
Hallelujah.
Umeshafungua kaka yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Zaburi ya 91 mstari wa 14 unasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza kwa siku nyingi. Nami nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Yakobo 1:12 nasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Haleluya. Na naomba izungumze ili nikianza kuhubiri usikose maneno. Zaburi 91 mstari wa 14.
Psalms 91 verse 14. Because he loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him from the acknowledged, for he acknowledges my name. He will call upon.
Unapopita kwenye matatizo, wakati unapopita kwenye majaribu, wakati unapopita katika mateso, unafika mahala humuoni Mungu, kwa maana kila uliyekuwa unamtumainia, kila uliyekuwa unamtegemea haonekani wakati ulikuwa unahitaji aonekane.
When you pass through trouble, when you pass through trials, when you pass through hardship, you reach a moment you are not seeing the Lord. Because everyone you depended on, everyone you depended on, you've not seen the time when need them the most.
Inaweza ikawa labda una HIV, inaweza ikawa labda una kansa, unategemea kwamba utakapoeleza ndugu zako kwamba nimekwenda hospitali, nimepimwa, nimeambiwa kwamba mimi nina HIV, ulitegemea kwamba hawa ndugu zako watakuwa wanakuona, wanakuletea matunda, wanaenda sokoni, wanakununulia vyakula, kwa maana unahitaji vyakula, lakini wamenyamaza kimya na wanajifanya kama hawaoni, wanajifanya kama hawasikii.
It may be that maybe you're HIV positive. It may be you may be having cancer. You may be expecting that when you tell your relative that I went to the hospital, I've been diagnosed, I've been told that I have HIV. You expected that your own relatives, they will be seeing you, bring you through, they go to the market, buying for you food, because you need the food. But they have now kept quiet. And they pretend that they are not seeing. They pretend they are not hearing.
Ukifika mahala, sio kwamba huwaoni tu marafiki, lakini hata Mungu naye humuoni.
You have reached the moment, you're not even seeing your friend. Even you're not even seeing the Lord.
Lakini Biblia inasema heri astahimilie majaribu, heri yule astahimilie majaribu, kwa maana alipokuwa tabuni nilikuwa naye.
But the Bible says, happy is one endures temptation. Happy is one persevering trials. When he was in trouble, I was with him.
Haijalishi uko kwenye majaribu ya namna gani, haijalishi uko kwenye tabu ya namna gani, haijalishi unapita kwenye moto wa namna gani, lakini Biblia inaniambia ulipokuwa katika tabu nilikuwa pamoja na wewe.
It doesn't matter what trials you're passing through. It doesn't matter the troubles you're passing through. It doesn't matter the fire that you're passing through. But the Bible says, when you were in the trouble, I was with you.
Katika hayo majaribu, katika hayo mateso ambayo unayapitia, Biblia inaniambia kwamba niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe.
In the trials that you have, in the troubles that you have, that you're facing, the Bible says that I am with you. I am with you. I am with you. I am with you. I am with you.
Ili mradi umelijua jina langu, ili mradi umeliitia jina langu, unajua kwamba Kristo yeye hana kigeugeu, kwa maana neno linasema yeye habagui Myahudi wala Myunani.
As long as you have known my Lord, as long as you have called my name, you know that Christ, He doesn't change. Because the Bible says He doesn't favor a Judah or another person.
Haleluya! Kwa sababu yeye habagui, ina maana kwamba yeyote amtafutaye kwa bidii,
Hallelujah. Because He doesn't favor anyone. It means that everyone who calls upon Him through diligence,
kwa bidii, hakika huyo atamuona, hakika huyo atamuona.
surely will see the Lord.
Haleluya, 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 haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunaendelea.
We are continuing.
Neno langu linasema mjue sana Bwana ili uwe na amani.
My word says, you should know the Lord that can get peace.
Mjue Mungu tunayemtumikia, kwa maana Mungu tunayemtumikia hajawahi kubadilika.
You should know the Lord that we serve. Because the Lord that He has never changed.
Kama amesema atakuwa na sisi tunapokuwa tabuni, hakika atakuwa na sisi tunapokuwa tabuni.
If He says that He will be with us when we're in trouble, surely He will be with us when we're in trouble.
Haijalishi unapita majaribu ya namna gani, haijalishi umekwenda hospitali ukaambiwa kwamba una ukimwi, Biblia inasema kwamba ulipokuwa tabuni nalikuwa pamoja na wewe.
It doesn't matter the trials that you're passing through. It doesn't matter you're going to the hospital. You have been told you're HIV positive. The Bible says, when you are in trial, I was with you.
Kuna majira na Tuweze kupokea uzima, ili sisi tuweze kupokea uponyaji, na huo uponyaji uko njiani, lakini neno linaniambia utapopita katika tabu nitakuwa pamoja na wewe.
For us to receive life. For us to receive life. And is upon the way. But the Bible says, when you pass through the trouble, I will be with you.
Utapopita katika tabu, unapokuwa unakohoa, unapokuwa unaharisha, unapokuwa unaumwa na tumbo, Biblia inaniambia kwamba nitakuwa na wewe tabuni, sitakuacha, nami nitakuketisha palipo juu, na kila aliyeliitia jina langu nitamketisha palipo juu, kwa maana najua mahali unapopita.
When you pass through the trouble, when you're coughing, when you have diarrhea, problem, the Bible says, I will not leave you, and I will on high ground. And everyone calls upon my name, I will raise him high. Because God, whatever you're passing through, your neighbor may not know, your relative may not know, trouble you're passing through, the family have told, they don't even understand.
Jirani yako anaweza asijue, ndugu yako anaweza asijue matatizo yako, familia umeieleza, wala haielewi, wala haitaki kuielewa, na wala wasitake kuelewa, kwa maana yuko Mungu wa Israeli ambaye anaishi ndani yako, yuko Mungu wa Israeli aliyeweka makao ndani yako, na yeye hajabadilika.
They don't want to hear. They don't want to hear. There's the God of Israel that is living in you. There's the God of Israel that has put inside you, and he has never changed.
Amesema anakuponya, hakika atakuponya.
He says, gonna heal you, surely he will heal you.
Amesema atakuinua, hakika atakuinua.
He said, he will raise you up, surely he will raise you up.
Amesema yeye ni Mungu kwa wote wanaomtafuta kwa bidii.
He says, I am the Lord. For all those who seek faithfully.
Kuna bidii ya kumtafuta Bwana, kuna majira na nyakati, kuna majira ya kupita mahali pakavu, kuna majira ya kupita mahali pakame.
There's diligence in seeking the Lord. There's time and time. There's time of passing through trouble. There's a time to pass through desert.
Hata kama unaona umeachwa, hata kama unaona huwezi, lakini nataka nikwambie saa itafika, kwa maana haiwezi ikawa kiangazi tu, masika iko njiani, na ili mradi masika iko njiani, oh, mawingu yamejaa, nayo mawingu lazima yatoe maji, hayo mawingu lazima yanyeshe mvua.
When you can see weakness, when you think about you're not able. But I want to tell you that the time coming, because it's not only desert, the rain coming on your way. And as long as it's rain coming, surely there is clouds on your way. And when clouds come, there's rain that will fall. Rain will fall down.
Haiwezekani ukalia kila siku, haiwezekani ukakaa kwenye ukame kila siku.
It's not able to cry every day. It's not fair to be in desert every day.
Kila jambo lina majira yake, kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina wakati wako.
Everything there is a season. Everything there is a season.
Yakobo anasema yeye aliyestahimili atapokea taji.
James says, everyone perseveres, he will receive a crown.
Ina maana akiwa unapostahimili, Yakobo anasema kwamba kuna taji ambalo unakwenda kupokea.
It means when you persevere, James says, there's a crown that you receive.
Heri yule anayestahimili majaribu, kwa maana akisha kukubaliwa, ni nani anayekukubali?
Happy is one who endures trouble. Because after being accepted, who will accept?
Ye Mungu anakuangalia, anajua umepata ukimwi, anajua una kansa, anajua una kisukari, anajua umewekelewa mikono na mitume na manabii na walimu na wachungaji, na ukafika mahala ukaona hawezi, lakini Mungu anaangalia, je, utastahimili majaribu au utarudi na kwenda kwa mganga?
God is He knows you have HIV. He knows that you have cancer. He knows you have blood sugar. He knows people are laying hands on you. Prophets and apostles, teachers and apostles. And you have reached a point and you say not possible. But God knows you. Are you able to persevere the trial? Or you will go to the witch doctor?
Utakwenda kunywa vikombe?
Will you go for the comment?
Biblia inasema kwamba usinywe vikombe, usirudie mizizi, kwa maana amelaaniwa yule anayechemsha mizizi.
The Bible says not take the cup. Don't go back to the room. Because cursed is the person.
Je, majaribu unayoyapitia utauangalia msalaba na kusubiri wakati?
The trials you pass through. Are you going to look at the cross and wait for the time?
Kuna wakati, kuna wakati, kuna wakati.
There is a time. There is a time. There is a time.
Unajua lazima ufike mahala ujijue jinsi ulivyo.
You must reach a moment to know how you are.
Lazima ufike mahala ujue jinsi ambavyo Mungu amekuumba.
You must reach a moment to know how God created you.
Lazima ufike mahala ujue madhaifu yako, ili majira na nyakati zisiharibike.
You must reach a moment to know your weaknesses. So that when the time will come, when the because the Bible says, time and it comes to all.
Kwa maana Biblia inaniambia wakati na bahati huwapata wote, lakini mwanadamu hajui wakati wake.
But human beings, you don't know their time.
Unajua kila mwanadamu ana udhaifu, na wakati mwingine ule udhaifu unapokuja unaweza ukakufungia milango uliyokuwa nayo, kwa maana ni saa ambaye Mungu anataka kufanya, lakini Mungu ndio anataka kushuka ili aweze kufanya kile anachotaka kukifanya.
You know every human being has weakness. And when that weakness comes, block the doors that you have. It's the time that God wants to do. Yet when God wants to come down, he needs to
Sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu, na kama wanadamu usidanganyike.
We are human. We are human. And if human, let's not be deceived.
Hata watumishi huwa wanachoka, hata watumishi huwa wanakata tamaa, na ndio maana wanakuwa na semina zao.
Even ministers get tired. Even and that's why they have the seminar.
Kuna sasa wao wanahitaji kutiwa moyo.
Sometimes don't be not that you don't get tired, not that you don't give up, not that you don't get but it's the Holy Spirit that when you feel that you're tired, as long as you are in territory, there is someone that will raise for your behalf.
Sio kwamba hatuchoki, sio kwamba hatukati tamaa, si kwamba huwa hatuzimii, lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye kila anapokuona umechoka, ili mradi uko ndani ya kambi, ina maana kuna mtu atainuliwa juu yako, kuna mtu atainuliwa kwa sababu yako.
There is someone who will risen for your behalf.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini fika mahala ujue madhaifu yako, fika mahala ujue nguvu zako.
But you reach a point and know your weaknesses. You should know the power that you have.
Ukijijua nguvu zako zilipo, kuna ushindi.
When you know the power that you have, there is victory.
Ngoja nikupe ushuhuda mmoja.
Let me testify unto you.
Juzi nilisafiri kidogo,
I traveled last week.
nilienda Dubai, nikafanya mambo yangu kule vizuri,
I went to Dubai. I did everything very well.
nikaenda Hong Kong.
Then I went to Hong Kong.
Nilipofika Hong Kong nikakuta shetani ananisubiria pale.
When I reached Hong Kong, I found the devil waiting for me.
Ninakwambia ili iweze kukusaidia.
I'm telling that you can be helped.
Samson alijua nguvu zake zilipo,
Samson knew where his strength was.
na ndio maana alipolegea katika ile nguvu aliyokuwa nayo, Delila aliweza kuchukua nafasi na akatobolewa macho.
That's when he decreased in the power that he had. Elijah took his mantle. He was very pierced on the eye.
Nilipofika airport nikakuta shetani kasimama, waliniharass
When I reached at the airport, I found the devil sitting, standing. They harassed me without even mentioning.
hujapata kuona, walininyanyasa hujawahi kuona.
They tormented me. You have not even seen.
Niliwaangalia, sikuongea,
I looked at them. I didn't even mention anything.
nikawatazama vituko walivyokuwa wananifanyia,
I looked at all the funny things they were doing on me.
nikasikia tu kwanza machozi yameanza kutoka kama vile bahari.
I felt tears falling from my cheeks like a well.
Nafikiri mto utakuwa mdogo, nafikiri mto utakuwa mdogo.
But I think a river would have been even small.
Hiyo ilikuwa ni bahari.
It was just like a lake.
Nilitoka pale airport, niliacha biashara zote zilizonipeleka Hong Kong.
I left the airport. I left all the business that I went for in Hong Kong.
Niliinua vita
I brought war
kwenye na nchi nzima,
of the whole country.
yaani kila mtu anaitwa Hong Kong nilinyanyua vita juu yake.
Everyone that is known in Hong Kong, I raised the war against him.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siwezi sijafunga, siwezi kunywa chai, siwezi kula.
The first day, the second day, I'm not fasting. I cannot drink anything. I'm not even able to eat anything.
Nikikiangalia kile chakula nasikia hasira hujawahi kuona.
When I look at the food, I just feel the anger that I've never seen.
Nikawa ninaomba maombi, basi sijawahi kuomba toka nizaliwe, mpaka nikawa nasikia asidi inatoka
I was making prayers that I've never made in my life.